Bismillah, alhamdulillah ala hadhihi neema. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii. Hakuna kitu kikubwa kama jalsa ya Mtume, huwezi kufananisha na jalsa yoyote, kwa sababu yeye yuko juu. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mungu ameiteremsha aya hii ni mwanzo mwanzo kumwambia wewe cheo chako kiko juu, wala huwezi mtu kuweza kukipima kiko vipi. Katika Lailatul Jumaa na tumemswalia Mtume, tumesoma shamaili zake Mtume, na kitu muhimu ni kufuata. Baada ya kumpenda yataka na kufuata. Je, mtume huyu amekulazimisha nini wewe? Je, katika faradhi zake alizozieta za swala uko wewe uko mbele kwenye swala? Katika rawatib suna zake za swala uko mbele katika rawatib zake? Kila mmoja ajiulize, hasibu kabla an tuhasabu. Kila mtu ajitathmini yeye na mtumi yuko online vipi, kwa sababu mtumi saa zote yuko na sisi. Hayati khairu lakum wa mamati khairu lakum, uhai wenu uhai wake ni bora kwenu nyinyi, kwa sababu saa zote atuombea. Azizun alayhi ma anittum,
Allahumma salli alayhi.
Au na taabu sana akiona twapata taabu. Kwa hivyo mtu kama huyu ni lazima watu wawe naye karibu sana. Leo tumesoma burda ya mtu ambaye kwamba mashuhuri sana kwetu sisi, naye watu wa mitandao wamemuita Said Khalifa. Si Said Khalifa, ni mwenye khalifa. Kwa nini si Said, ni mwenye? Kwa sababu ndio jina ambalo kwamba likitumika, maana ya mwenye ni mwenye utukufu. Ameinukia na mwendo ambao kwamba tumemuona sisi, ametulea, tumekaa naye. Alimuoa shangazi yangu, akazaa naye watoto, akatulea ndani ya nyumba, na alikuwa ni mtu katika malezi hana matezo. Ndo ukaona watoto wake wameinukia kweli kweli. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbihi, na ardhi mzuri huzaa zizuri. Na ilikuwa mazingara yake ni riadha, makazi yake ni riadha, kila kitu chake ni riadha. Akitoka kabla hajaenda kazini, kwanza huenda kwa Habib Aidarus. Na hakuna kitu kikubwa kama kuwapenda Ahlul Beiti. Yeye ni Ahlul Beiti na akiwapenda wazee, na ameieneza tarika, Na amesimama na tarika ndani ya mji wao Rasini. Mafungamano ya Habib Aidarus ya riadha na Rasini ilikuwa ya Mwalimu Amana, lakini yakabadilika yakawa ni mwenye khalifa. Ile dori aloiteza katika taalim, na umri wake ulikwenda ala ma yuram. Kufa kwake amekufa baada alhajj, yuko safi kabisa. Jamaa wametoka Arafa, wamekuja zao, wako Jidda, mara ameshikika. Madaktari wakastaajabu, wamwambia Alwalid, manake mzee wangu ndo alikuwa kona yeye, tulikuwa mpeleka mpaka hospitali, amwambia huyu mapafu yake yamekwisha kitambo. Amehiji, akamwambia amehiji, amefanya kila kitu, amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu safi kabisa, kayomi waladatu ummu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Walladhina amanu, wale walioamini wakafuata ile imani, kisha wataba'atuhum dhurriyatahum, akawafuatiliza vizazi vyake kwa imani. Hakutosheka yeye. Na hapa katika aya hii twafundishwa majukumu. Majukumu isiwe ni wewe peke yako, lazima uviangalie vizazi vitakavyokuja. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu alipompa tunu na tamasha, alipomwambia wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, Mwenyezi Mungu alipomuonda Ibrahim kwa vilma aliondwa, Mwenyezi Mungu akamwambia fa atammahunna, wewe umetimiza zote nilichokuonda. Mmekupa kijana yuwa hutwa, kijana yule ukaweza kumuata Makka ghaira dhi zar'in, hakuna maji hakuna chochote, ukamuata na mamake, ukaweza kuondoka kusikiza amri ya Mwenyezi Mungu, ukamwata yule mtoto. Hajara akwambia, je, umeamrishwa na Mola wako utuata? Akamwambia naam. Kisha Hajara akamwambia idhan lan yudhiana, hatutopotea sisi. Mahali hakuna chochote, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote. Ile ilikuwa ni testi. Kijana ampendaye kama huyo ameinuka akawa ni kijana, si kijini. Manake saa nyingine huzazi jini ukawataka aondoke kama kijana. Kijana akawa aambiwa amtinde na akawa yuko tayari. Ndio Mungu akamwambia wa Ibrahim alladhi wafa, na Ibrahimu ambaye kwamba alitekeleza testi namna hizo. Akamwambia inni jailuka linnasi imama, mimi nakujalia kwamba wewe utakuwa imamu baada ya kupita mtihani huo wote. Ibrahim alimwambia qala wa min dhurriyati, na vizazi vyangu. Mungu akamwambia qala la yanalu ahdi dhalimin, hawatoipata wale madhalim. Alitaka vijana vake na wawe kama yeye. Kutakuwa vijana zake watakuja watoto wa Yakubu wataka kumuua ndugu yao Yusuf.
Baada yake wakataka kuabudu masanamu, baada yake, baada na baada wote ikawa hali namna ile. Mungu akamwambia la yanalu ahdi dhalimina, lakini ile kutaka ile dhuria wa min dhuriyati, akamwambia hiyo kazi yangu, hiyo kazi yangu. Hutowapata watu wote wawe sawa sawa mpaka kutokee mambo, kutatokea mambo. Sasa kuonesha kwamba ni binadamu apenda watu wake, lazima wewe ukiwa na umri umekwenda au kwa jambo lolote, hakuna watu karibu kama watoto. Idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Yaqub yuwafa on the deathbed, awambia watoto wake mtaabudu nini? Na hii ndiyo sunna ya mitume. Tuwe sisi hamu yetu ni wale watoto. Je, wewe utamtoa mtoto wako alfajiri umpeke skuli asende kuswali, asimjuje sujud, utamwambia nini Mungu? Utamwambia nini Mungu ikiwa ndani ya nyumba hakuna ramz ya mapenzi ya Mungu, ya mapenzi ya Mtume? Ikiwa wewe wamfungulia mtoto mlango saa 8 za usiku atoka kurevise, mtoto wa kike, utamwambia nini Mungu? Ndio Mwenyezi Mungu asema katika aya hii, walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatahum biimanin, wakawafuatisha kwa imani, ukawalea, ukaisimamisha dini ndani ya nyumba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote ni watunga na kila mtu ni mtungwa, na Mwenyezi Mungu atatuuliza. Latusalunna yawma idhin anin na'im, kila mtu ataulizwa kwa watoto wake, kwa majukumu yake. Hakuna jukumu la kuwa ati ni shekhe peke yake mwenye kuongoza, ni wewe mwenyewe. Huyu bwana ilikuwa ni namna hiyo, hakitoka kwenda msikitini lazima sote tutoke na yeye. Amelea watoto, amelea wajukuu, amelea mpaka mwisho wake. Innamal a'malu bil khawatim, amali ni mwisho, na mwisho wake ulikuwa mzuri sana. Na watoto wake wote mashallahu wakainukia na mapenzi, wakapendana, wakawa kitu kimoja, na wakainukia katika kuihudumikia dini na kuihudumikia ilmu. Mwenyezi Mungu atamrahamu. Mwenyezi Mungu atawarahimu wazee wetu wote. Moja katika lengo la hii burda ni kwamba sisi tufungamane na mtumi na wazee wetu. Wale wazee wetu ndio waliotupeleka kwa mtumi. Maana ya burda ni kwa kuwa wewe wasoma shamaili za mtumi ambazo kwamba wazee wako wamekuelezea zile shamaili, mtumi alikuwa vipi, alikuwa vipi. Kana Rasulullah yuhibbu alfuqaraa walmasakin wa yajlisu ma'ahum wa yaudu mardahum wa yushayyi'u janaizahum. Ni huo ndiye mtume. Watu lazima wapendane, lazima watu walee watoto wao. Mtume akipenda watoto wake, akipenda wajukuu zake, kwenye mimbara inuka, amwona Hasan aingia, Ateremka kwenye mimbara waata watu, akasema inna hadha ibni, huyu kijana changu la sha'nun, ataleta jambo, atawaunganisha Waislamu baada ya kuwa washafarakana. Mapenzi ya Mtume ilikuwa ni juu ya watoto wake. Akiingia Fatma nyumbani, akiinuka, akimuinukia, akimbusu, akasema hii atufundisha na sisi tuwape mapenzi watoto. Ukiingia nyumbani usiingie kama simba, kila mtu apanda mko wake, watu wafurahi ukiingia. Na Mtume ilikuwa namna hiyo juu ya watoto, akiwasimamia na akiwapenda. Akiona watoto saa zote wateza, akisimama akiwapenda watoto. Amewaeka kina Anas bin Malik, amependwa kweli kweli. Anas bin Malik alikuwa na mwanafunzi akiitwa Thabit al-Bannan, alikuwa hatoki kwenye darsa yake. Akaulizwa, Anas, mbona wewe wahudhuria sana jalsa za Thabit al-Bannan? Wanafunzi wengine asema Thabit ya mato yake kama mato ya Mtume, ayaona mato ya Mtume kila akimwangalia Thabit. Angalia watu online na Mtume, na hakuna kitu kikubwa kama hicho. Mapenzi ya Mtume, hadhara ya Mtume, wewe saa zote ukawa naye, uwe wamswalia saa zote. Tusiate kumswalia Mtume, hususan katika usiku kama huu. Hii ndiyo kitu cha kutuokoa sisi. Hakuna kitu zaidi ya Mtume. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu. Wallahu wa rasuluhu alam.
Sallu ala habibikum
وآله وصحبه وعمموا ومرشد.